Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama kikielekeza, ndugu zanguni, ni huko huko tunakwenda. Hao viongozi mnaona, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, yeye mwenyewe makamu wa rais, ndugu zanguni, wanazunguka dunia hii kutafuta pesa. Nchi yetu ni kubwa, pesa tunazopata hizi za kodi ni chache mno, mambo yanayotakiwa ni mengi. Unamwona makamu wa rais anakwenda kushoto kulia, mama anatoka tena juu kwenda chini huko, magharibi mashariki, yote anatafuta pesa. Ndugu zanguni, hizi pesa mzee Mpango hapa hazichukui. Kila kitu kinakuja kwetu na kiko wazi. Hawa wanaokwenda kule tunakwenda ni kukopa. Ndugu zangu, mimi nawaomba viongozi wote wanaosimamia hizi shughuli, tuangalie miradi, tutengeneze miradi kwa pesa zinazotolewa kikamilifu. Ndio kitu cha msingi, isitolewe mamilioni yakayumba huku na huku. Tutengeneze vitu ambavyo vitatusaidia sisi wenyewe. Hizi hospitali nyingine zimeanza wakati wa marehemu Mzee Magufuli, mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Ndugu zangu, leo majengo yapo, sio sehemu hii tu, vituo vya afya vingi, shule nyingi, miradi aliyoacha marehemu Mzee Magufuli ni mingi. Hawa wamepambana leo, miradi inakwenda inakwenda, ni ilani ile ile ya Chama cha Mapinduzi, na kuna bado vitu vingine ni vya mikakati, reli, umeme, vitu vingi tu, mameli hayo vingi tu. Watu walikuwa wanatarajia kwamba inaweza kufikia mwisho tutashindwa. Viongozi wetu hawakushindwa. Ndugu zangu, msifikiri uongozi kwamba ni kukaa. Makamu wa rais unaweza kumuona hapa kafikiri kama ana raha, kila saa anatufikiria sisi tulioko vijijini, shida tulizo nazo ndugu zanguni, kuhangaika kwenda kushoto na kulia kuomba pesa za mikopo. Marehemu Mzee Magufuli ameondoka ndugu zangu, lakini kazi aliyoacha, madeni aliyoacha ni mengi. Ameondoka, hospitali tunazo sisi. Hata watu wanaotudai wanaona watafanya kitu gani? Vitu vipo vinasaidia wananchi. Akija kutudai sisi hawezi kuja kung'oa manyumba hayo, barabara za lami haiwezekani. Mzee Mpango hapa akienda kukopa sio kama mimi, hii ni serikali. Watakuja watabanana naye,